Ramani hizi mbili, ramani hii namba 1 na ramani hii hapa namba 2, zote zinafanana kimuonekano lakini ni tofauti. Naomba tuanze na ramani ya kwanza hapa. Hizi ramani ziko tofauti na tafadhali fuatilia video hii mpaka mwisho uweze kuelewa ni nini ambacho nimekuletea, na pia uweze kuelewa hasa tofauti ya ramani hizi ni nini. Ramani ya kwanza ni hii hapa, lakini pia ukiangalia tofauti ya muonekano wa haraka haraka ni kwamba kwenye madirisha kuna utofauti. Hile ina object za kawaida na hizi ina object zingine za kukinga maji. Sawa, japo aina zote mbili ni majengo ambayo hayawezi kuathirika na maji kwa upande wa madirishani moja kwa moja. Ramani yetu ya kwanza mpangilio wake ndio kama ambavyo unauona huu hapa. Vitu vyote vinafanana, ni kwamba tunaweza kupata sebule kubwa, jiko, lakini pia tuna chumba kimoja ambacho ni self, chumba kimoja single na choo cha public. Sasa hapa kwenye hii ya kwanza kilichoongezeka ni kwamba sebule imekuwa ni kubwa na jiko ni open kitchen, kwa maana jiko la wazi ambalo linakuwa kama counter. Nafikiri wale walevi ambao wanaenda kunywa pombe baa wananielewa zaidi. Na pia ina kinafasi kidogo kwa ajili ya dining, ambapo hapa kinasimama kama counter. Napozungumzia counter ya bar, nafikiri wananielewa zaidi wale ambao wamekuwa wakienda kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kujiburudisha kwa namna moja au nyingine. Sasa upana wa jengo ni mita 9.1 na urefu wa mita 7.8, ikiwa inatumia jumla ya tofali 1500. Sawa, tofali 1500 pekee kuliinua mpaka juu, lakini majengo yote mawili yanatumia bati 20 peke yake, zile za futi 10, yote mawili sawa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kajengo ni simple na sio complicated sana. Mbao ni 50 za mchanganyiko, of course ukichanganya na zile za fascia boards, kwa sababu mbao hizi huwa zinalala kwenye ukuta moja kwa moja. Kwa hiyo ni jengo ambalo halitatumia idadi kubwa sana ya mbao, bati 20, lakini pia na tofali 1500. Sawa, na urefu kama ambavyo unaweza kuona. Lakini kama una kiwanja chenye upana wa mita 12 na urefu wa mita 12, jengo hili lina fit, linakaa vizuri sana. Na hili ni jengo maalum kwa wale ambao kwanza wanahitaji kupangisha kwa ajili ya kufanya biashara, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kuhamia, kwa maana kwamba kutoka eneo ulilopanga sasa uhamie kwako, basi hii inakufaa zaidi. Kwa wale ambao wanaenda kujenga mikoani wanatumia tofali za kuchoma, hapa utatumia tofali 5000 peke yake za kuchoma. Sasa ukija kuangalia kwa wale ambao wapo mikoani kidogo gharama zao huwa zinakuwa ni ndogo sana kwenye ujenzi, kwa sababu tofali kule zinapatikana kwa bei rahisi, na ukiwa na almost 650,000 unaweza ukafikisha tofali 5000 site na kila kitu kikaenda fresh. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ujenzi wa majengo kama haya kwa wale wanaojenga majengo mikoani it's very simple, ni cheap kweli kweli. Lakini of course, inabidi uwe umejipanga kuhakikisha kwamba unamaliza kila kitu, kwa sababu kujenga nyumba afu ukaitelekeza ikiwa kama boma, kuna namna fulani unaliathiri na kulipunguza ubora wake. Hivyo ni bora ukalimaliza moja kwa moja na kila kitu kikaenda kama ambavyo utakavyokuwa unapangilia. Sawa. Porch au veranda ni moja ya kuingia ndani ambayo kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Baada ya hapo tunaingia na passage. Lakini pia ramani hii nimeweza kuielezea kwenye live hapa juzi kati hapa, lakini narudia tena, ramani hii ni nzuri na ya kisasa kabisa. Ukirejea kwenye ramani yetu pale kuna corridor mbili, kuna moja ya kuelekea kwenye chumba cha single pamoja na public toilet, lakini kuna corridor nyingine kuelekea kwenye chumba cha master. Hizi zinafanya jengo hili kuwa maalum na lisiwe na usumbufu wa aina yoyote ile pale kwa wale ambao wanatumia chumba cha master. Kwa hiyo ni namna fulani tu vya kufanya jengo liwe zuri, imara, lakini pia livutie na siweze kumchosha au kumkera mmiliki wa jengo hili kwa namna yoyote ile pale. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili hapa zuri la kisasa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukapata ramani kama hizi na zingine nyingi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda, search Makazi Mpanda katika mtandao wote, lakini pia hakikisha, muhimu sana, YouTube una subscribe katika YouTube channel yetu ya Makazi Mpanda, kwa sababu ramani nyingi za videos zenye maelezo ya kina kama hivi zinapatikana huko. Hapa naomba nije nikuelezee na ramani ile ya pili, kwa sababu hapa nakuelezea ramani ya kwanza, lakini kuna ramani ya pili pia. Wewe mwenyewe uchague kwamba utachagua kwenda kwenye ramani ipi, utaichagua ramani ipi kati ya ramani hii ya kwanza au ramani hii ya pili. Sawa? Nachotaka kuhakikisha kwamba ni Videos, picha zote za muonekano wa 3D unapata kuziona ili usije ukamiss chochote kile pale. Jengo hili ulitizame vizuri, lakini na jengo linalofuata ulitizame vizuri, na ninatumai utapata kuelewa zaidi ni nini ambacho nimekuletea hapa, na utaweza kuchagua wewe kwamba ni ramani ipi ambayo itakuwa umeipenda zaidi. Sawa, ni ramani ipi ambayo utakuwa umependa zaidi. Muundo wa bati zote zinamwaga maji upande wa nyuma ya jengo, kwa hiyo upauaji wake wote ni wa aina moja na ni ngumu zaidi majengo kama haya kuvuja. Kama unaweza kuona haitakaa ivuje kivyovyote vile. Sasa hii tunaenda kwenye nyumba namba 2 au ramani ya pili. Kama unaweza kuiona ramani ya pili kwa muonekano wa upande wa kulia, wa kushoto ni imepungua tofauti na ile ramani ya kwanza. Ramani kama utarejea utaona ramani ya kwanza ina upana kidogo kuliko ramani hii ya pili. Sasa unaweza kuja kugundua kitu ambacho ni cha tofauti kwenye hii ramani. Muonekano unafanana kasoro madirishani hapo, kama niliweza kutofautishia awali madirishani hapo, lakini hata floor plan ya ramani hii hapa ni tofauti na ile ya kwanza. Sasa tuje kwenye floor plan yetu, kama ambavyo unaweza kuona hapa, unaingia na sebule yetu iko mkono wa kushoto. Sasa ukiingia utaface public toilet, baada ya hapo mkono wa kushoto utakutana na sebule ikiwa na jiko lake dogo. Jiko letu sio open kitchen, ni jiko la ukuta wa kawaida, lakini pia hata sebule pia sio kubwa sana. Hii kwa wale ambao wanahitaji kujenga nyumba ambao wanahitaji kuhamia, umetaka kutoka nyumbani uhamie, unaweza ukajenga hii hapa, kwa sababu ile imekaa kizungu kidogo, kwa sababu jiko kuwa wazi kwa huwa ni uzungu mwingi, lakini pia huwa inafanya vitu vingi vinavyokuwepo jikoni vinakuwa wazi, vinaweza kuonekana kutokea sebuleni. Ila kama unajua kabisa kwamba hautahitaji kuwa na open kitchen, basi hii inakufaa, au haka kanakufaa. Ni karamani kazuri sana. Sawa. Ukija kuangalia vyumba vyetu ni moja ni self, moja ni single, lakini havina umbo kama la ramani ile ya kwanza, kwa sababu vyumba hivi vyote ni vya kawaida, vya size ya kawaida. Kwenye ile ramani ya kwanza kuna chumba kimoja ambacho ni self, kimetengenezwa kuwa kikubwa zaidi kuliko chumba kingine. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuona urefu na upana vyote vinalingana. Sawa. Upana ni mita 9.1, urefu mita 7.8, zote zinalingana. Kwa hiyo kwenye issue ya urefu na upana na namna gani kiwanja kinachotosha kwa ajili ya ramani hizi, kiwanja ni kile kile, kiwanja chenye 12 kwa 12, eneo linatosha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili hapa. Na zaidi unaweza kuwa na kiwanja cha 15 kwa 15 ukaona kama mbona kama hapa cha kwangu itosha. Hapana. Nimetaja 12 kwa 12 kwa maana ya kiwanja ambacho ni kidogo cha mwisho kutosheleza jengo hili hapa. Kwa hiyo hata 15 unakuendelea inafaa na inatosha kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona ramani hii na zingine nyingi kwenye mitandao yote ya kijamii ambayo sisi tunakuwa tunapost ramani. Pia namba yetu ya simu ni hiyo hapo, unaiona hapo 0758 260 690, 0758 260 690. Namba hii inapatikana WhatsApp muda wote. Unaweza uka screenshot ramani yoyote ile pale ambayo umeipenda, tutumie WhatsApp. Lakini baada ya hapo sisi tutakupa utaratibu namna gani ambapo unaweza kuipata ramani hiyo hapo. Naenda kuonesha picha za muonekano wa 3D za jengo hili hapa. Lakini ukija kwenye in term of tofali, tofali zinazoenda ni tofali 1500 peke yake, na bati ni zile zile, bati ni 20 ikiwa na jumla ya mbao 50 mchanganyiko, fascia boards pamoja na kench. Sawa. Tofali, idadi ya tofali, kwa nini idadi ya tofali ifanane na ile ya kwanza ikiwa ile ya kwanza imetanuka kidogo kuliko ya pili hii hapa? Issue ni kwamba ile jengo limeongezeka ukuta kufanya kuwa uniform, kufanana na ukuta ambao unatoka kwenye bedroom ya kwanza ile au kwenye public toilet inaonekana hapa kuja mpaka mwisho. Haijaonekana, haijaongezeka sehemu nyingine yoyote ile pale. Lakini pia kuna ukuta ambao unafidia ukuta wa jikoni, kwa sababu ukuta wa jikoni ule wa kule ni nusu, una exist almost mita 1 tu, lakini ukuta wa jikoni huku umeenda mpaka juu mwisho kabisa. Kwa hiyo kuna fidia huku, kuna fidia huku, ukuta ni mzima, kule ukuta unakuwa huko nusu. Kwa hiyo hii ni fidia tu, haifanyi tofali ziongezeke sana. Na hii ni muonekano wa picha za 3D. Unaweza kuwa makini sana kuweza kuona utofauti zaidi wa jengo hili hapa na jengo lile la awali. Upande wa kushoto wa jengo letu ndio ambao unaonesha tofauti ya moja kwa moja, upande ambao jiko limeingia ndani zaidi kuliko Jiko limeingia ndani zaidi kuliko ramani yetu ile ya awali. Kama mwanzo kuona kwa nyuma hapo kuna kikona ambacho kwenye ramani yetu ile ya awali hakipo. Sawa, kuna kikona ambacho kwenye ramani yetu ile ya awali hakipo. Na huu ndio muonekano wa nyuma wa nyumba hii hapa. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao mbalimbali ya kijamii, na maanisha videos huwa tunaziweka ni Facebook pamoja na YouTube. Kwa hiyo huko hakikisha unatufuatilia kwa umakini sana uweze kupata kutazama videos tofauti tofauti, na unafikiri utajifunza zaidi na kujua ni aina gani ya jengo ambalo unahitaji kujenga kwa ajili ya matumizi yako ambayo umepanga kuyafanya. Aidha ni matumizi ya makazi kwa maana ya kuishi wewe mwenyewe, lakini pia hata kwa matumizi ya kupangisha. Najua nyumba zote hizi mbili zipo katika muundo mzuri na sahihi kabisa. Kwa hiyo kama utapangisha, basi tegemea kupata wateja wengi ambao watakuwa wanatamani kuishi kwenye nyumba hiyo, kwa sababu nyumba itakuwa ni amazing na itakuwa ni nzuri na ya kuvutia kabisa, kama ambavyo unaweza kuiona hapa, ni nzuri na ya kuvutia. Kwa hiyo ukiijenga, natumai utaweza kupata wale ambao wewe umewakusudia au wale ambao wewe umewalenga kuwahudumia kwenye nyumba hiyo hapo. Aina ya upauaji ni moja kote, kuanzia jengo lile la kwanza na jengo lile la pili. Hii inafanya majengo yasivuje, hasa haya ya contemporary. Haya yanavujaga kwa sababu mtu anaamua kuziba ukuta wa mwisho kabisa ambao maji yanatakiwa kushuka. Kwa hiyo ukiweka bomba la kushushia maji, lazima maji yatakuwa yanauchubua ukuta pale ambapo yatakuwa yakizunguka kutafuta ile upenyo wa maji kushuka chini. Kwa hiyo hii huwa inafanya majengo yanavuja zaidi. Kwa hiyo sasa tumeweza kurahisisha kwa kuwekea mfumo huu wa paa ambao maji yatashuka moja kwa moja nyuma ya nyumba na hayataleta usumbufu wa aina yoyote ile pale. Na majengo haya huwa ni imara, hayavuji kwa namna yoyote ile pale. Lazima utafurahia na utaenjoy kuwa na jengo kama hili hapa. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.